Exclusive interview hii hapa ya Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Kama ilivyo ada, kazi yangu kubwa mimi ni kukusogezea wewe kila update kali ambayo itakayokuwa ikitokea kutoka kila hengo ya dunia. Na nipo Mwanza kwa ujumla, nipo na Mheshimiwa Diwani kata ya Kirumba. Is it?
Ni sahihi kabisa.
Mheshimiwa anaitwa Alex. Kama mtu ambaye ulikuwa ukifuatilia sana issue za habari kipindi kile RFA, aliwahi kuwa mtangazaji kipindi hiko. Kwa hiyo amefanikiwa kuwa diwani, na sasa hivi tunajua kwamba kuna changamoto nyingi sana za kisiasa, na tumeona kwamba watu wengi sana ambao walikuwa kwenye vyama vya upinzani wanahama kuelekea kwenye Chama cha Mapinduzi, wenyewe wanasema wanaenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Sasa nataka nifahamu kwa upande wake yeye ili analizungumziaje?
Sasa hapa Mwana Icon tunazungumzia zaidi siasa naona kuliko habari.
Nafahamu, ila nataka nijue kwa kidogo, kwa upande kidogo, yani nifahamu kwa upande wako, sababu umetoka kwenye habari na sasa umeingia kwenye siasa. Sasa nataka nifahamu machache kutoka kwako.
Naomba nilizungumze kama mwanasiasa sasa.
No.
Sio kama mwanasiasa. Kiukweli ni kwamba kipindi kilichopita kidogo wananchi wengi walionekana kupoteza matumaini na serikali yao, lakini pia na Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kuingia kwa rais wa awamu ya tano, Rais John Joseph Magufuli, imeonekana wazi kwamba watu wamerudisha imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi, lakini wamerudisha imani kubwa na serikali yao. Na hii inatokana na ukweli kwamba amekuwa na maamuzi ya moja kwa moja na ya haraka. Kwa hiyo hii mimi naona ni matakwa na ushawishi wa mtu mwenyewe binafsi kuamua kutoka huko aliko kuja Chama cha Mapinduzi. Mimi mwenyewe naridhishwa sana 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 na utendaji wa Rais Magufuli.
Lakini wewe huoni kama wapinzani wanakosea ukoseaji wao kwamba sawa unamuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa nini usibakie kule kule ambapo ulipokuwepo, ambapo unaweza pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa mazuri ambayo anayafanya, kuliko ukaamua kwamba kuhama ukamia tena kurudi CCM, then unarudi CCM unasema unaenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais?
Mwana Icon, hapa kuna jambo ambalo ni la utashi wa mtu binafsi. Unajua wakati mwingine hizi pia sera za chama na zenyewe zina mashiko yake. Kwa hiyo inawezekana anaona kabisa kwamba kule aliko sera hazimruhusu kumuunga mkono. Kwa inawezekana, sina hakika manake sijawahi kuingia huko. Kwa hiyo inawezekana wanaona sera haziruhusu kuunga mkono, sababu anaamua kuja moja kwa moja huku kuungana naye pia katika sera zake ili aweze kumuunga mkono vizuri.
Okay. Sasa mimi nilikuwa nataka nifahamu kwa jambo ambalo limetokea hapa juzi. Tumemwona Mheshimiwa Mturia ambaye sasa hivi pia ni mbunge mteule ambaye anagombea pia jimbo la Kinondoni kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye alikuwa pia mbunge kupitia chama cha CUF. Ameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na amejiuzuru kabisa nyadhifa zake zote. Sasa amekuja huku tena amepewa nafasi ile ile tena. Wewe huoni kwamba watu wengi wanazungumza kwamba yani kama ni swala ambalo labda watu wananunuliwa kuelekea upande wa pili? Sasa nataka nifahamu kwa upande wako wewe hili unalizungumziaje?
Unajua hapa mimi narudi kwenye swala langu la msingi. Kuna vitu kama sera na miongozo, nadhani si niite miongozo au niite kanuni. Nimemsikia msemaji wetu wa chama ambaye pia ndiye katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole akizungumzia hili.
Humphrey Polepole.
Anasema kwamba kuna baadhi ya vyama vinazuia wafuasi wao kwamba wasizungumze na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa viongozi ni wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshika dola, ambao wameshika serikali. Usipozungumza na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi unapata wapi msaada wa kupata maendeleo? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo wanasema miongozo ya chama. Sijui vizuri kwa upande wao. Kwa hiyo inawezekana ile ndio inawasababishia wao waamue kurudi huku kwa sababu zile zinawazuia ama zinawapa barriers za kufanya maendeleo kwa wananchi wao. Unajua kuna wakati mwingine unapokuwa kiongozi, wananchi wako wanakuwa ni concern yako, yani wanakuuma, inakuuma maendeleo yao, unaona yanakugusa.
Chadema kwa ujumla waligoma kwenye chaguzi ndogo hizi za marudio, na tumeona juzi kati tu ghafla bin vu wameibuka na wao wamejirudia tena kwa ajili ya kuingia kwenye chaguzi hizi ambazo zinazoendelea sasa hivi. Sasa nataka nifahamu kwa upande wako, kwa sababu waligoma mara ya kwanza na waligomea kuhusiana na tume ya wale wale ambao waliowakataa wao na ndio hao hao ambao sasa hivi wapo wale wale. Sasa wewe kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Mimi kwa maoni yangu nia na madhumuni ya kwanza kabisa na nia kubwa ya chama cha siasa ni kushika dola. Ndio nia na madhumuni. Sasa mimi nilishangaa walipokuwa wanajitoa kwenye uchaguzi, nikawa nashindwa kuelewa watashikaje dola kati kwenye uchaguzi hawashiriki. Kwa hiyo kwa swala lao la kurejea tena kwenye uchaguzi, mimi nafikiri wamejitathmini, wameona kuna haja ya kurejea kwenye uchaguzi kutafuta namna ya kuelekea kwenye lengo la chama cha siasa ambalo ni kushika dola. Naona wamejitathmini vizuri.
Okay. Sasa mwisho kabisa nataka nimalize malengo yako ukiwa kama diwani. Tumeona ulikuwa ni mtu wa habari na sasa hivi umeingia kwenye siasa kwa ujumla. Malengo yako ni yapi?
Na malengo makubwa, nataka niende zaidi ya hapa.
Tutegemee kwamba mbali na diwani kesho kutwa au 2020 tunaweza tukakuta kwamba kwenye nyadhifa nyingine.
Hilo naomba mlitegemee. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu nikipata uzima nataka niende mbali zaidi hapa. Nia na madhumuni mimi ni kwamba nataka niweze kufanya kitu kikubwa, niache alama kwa Watanzania kwamba alikuwepo Ngusa alifanya hiki, alikuwepo Ngusa alitufanyia hili. Ndio nia na madhumuni nataka niyafanye mpaka dakika hii.
Okay. Anaitwa Ngusa, ni mmoja wa wanahabari ambao tunajivunia sisi kama wanahabari pia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe naendelea kukuhimiza. Kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu. Chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia.
Yote mipango ya Mungu, taifa lina huzuni. Leo kwake, kesho kwangu au kwako mitihani. Watanzania wenzangu, mulicho nacho toeni. Ndugu yetu, dada yetu achangiwe matibabu.
Nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu sio sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote.